57 tangu Kenya kupata uhuru, wakuu wa vijiji wakiwa mojawapo ya vitengo vya usalama wa serikali kuu, ahadi ya kupata mshahara imesalia kuwa ndoto ya mchana.
Wakati ya Moi alisema watalipa sisi, wakati ya Kibaki vile vile wakasema watalipa sisi. Sasa hii wakati ya handshake hii hata sisi hatujui kama tutapata au hatutapata.
Mildred Chateka, mama ambaye amehudumu zaidi ya mwongo mmoja katika eneo bunge la Sirisia, anasimulia wanayopitia kila siku wakitekeleza majukumu ya serikali.
Nimekaa kwa muda wa miaka 11 kuwa village elder, lakini hatuna kitu cha kupata. Wametuahidi ati tutapata kitu, lakini hakuna kitu ambacho tumepata. Kazi yetu tena ni ngumu, hata usiku tunaamka, serikali kuu inatuita kila mahali, hata watu wakipigana sisi ndio tunaamka, lakini hakuna kitu. Hata wakipeana hata vitu kama basari, village elders hatupati. Wakipata hata ni kufanya kama agriculture wanapeana vyakula, sisi ndio tunatambua watu ambao hawana kitu, tunawapea nafasi waende wachukue. Na sisi, mimi mwenyewe ama sisi wenyewe tukiingia hapo wanasema wakasa ninyi hapana.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mwenzake George Kitaya akidokeza kwamba licha kupata ufadhili wa sare kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma, wameiomba serikali kutekeleza ahadi hiyo wakati wakibadilisha katiba.
Nasema tu wakipata kitu nasi watupe kitu, kwa sababu sisi pia tuna majukumu na serikali itutambue kama tunafanya kazi ya serikali.
Mimi naomba tu ikiwezekana patie sisi kitu kidogo na tuendelee namna hiyo. Na sasa wamepea sisi uniform, na hiyo uniform tutafua na nini? Unajua mtu akiwa kwa uniform, hiyo uniform huwa anatembea na payroll. Kwa maana mtu akiwa na uniform, hiyo ni mtu ya serikali.
Kibana Ngome, naibu wa gavana katika kaunti ya Bungoma, ametaja kwamba hicho ni kitengo cha serikali kuu.
Ninyi ni structure ya national government. Wacha niseme ukweli, lakini tunaenda kukuajiri huyu anaenda kuajiri watu wanaitwa village administrators.
Wanji Sostin, TV47.